Jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Hamisa Mobetto, na moja kwa moja kupitia Instagram tumeona namna gani ambavyo Hamisa anafurahia kutimiza mwaka mwingine. Kupitia Instagram kuna picha mbalimbali ambazo Hamisa jana aliziposti, na watu mbalimbali kutoka Tanzania, watu mbalimbali kutoka nje ya nchi walionekana wakimuishi sana Hamisa Mobetto, kwa sababu sasa hivi kama ambavyo unajua Hamisa ni international model, ni mtu ambaye anafahamika kimataifa zaidi. Hivyo kuna baadhi ya watu kutoka Tanzania walimuishi, lakini pia kuna baadhi ya watu kutoka nje ya nchi walimuishi, na mtu mkubwa kabisa ambaye alimuishi Hamisa Mobetto ni Rick Ross. Na kama ambavyo unajua sasa hivi Hamisa pamoja na Rick wamekuwa na ukaribu mkubwa sana. Sasa kupitia Instagram siku ya jana kuna jambo limeibuka, na hilo jambo ameliibua Zari the Boss Lady. Mara nyingi sana Zari pamoja na Hamisa wamekuwa na ugomvi wa kila siku. Hamisa sometimes anaamka anakuta maneno haya kuhusiana na yeye yametoka kwa Zari na vitu kama hivyo. Ugomvi wao haujawahi kuisha. Mara nyingi sana wanarushiana maneno kila kukicha. Sasa jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Hamisa Mobetto, na pale chini Zari akaamua kuposti picha yake kupitia akaunti yake ya Instagram, akaandika na caption ambayo hii caption imeleta maneno mengi sana. Kupitia ukurasa wa Zari aliweza kuandika maneno yafuatayo. Alisema, ndugu zangu, tafadhali sana tambua kwamba ukurasa unaofuata katika maisha yetu ni ukurasa ambao itabidi ujifikirie zaidi kwenye kuinvest katika nyumba, kuinvest katika properties mbalimbali, na sio kujifikiria kuhusiana na parties, kujifikiria kuhusiana na kula au kujifikiria kuhusiana na kutoka tu kila siku. Hayo mambo hayawezi yakajenga maisha yako hata siku moja. Kwenye ukurasa ujao hakikisha kwamba una invest na unajifikiria zaidi kuhusiana mambo ya kiuchumi zaidi. Haya ni maneno ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuandika akiwa amepiga picha nzuri kabisa. Amevaa jeans ya blue inaonyesha mpauko mzuri kabisa, na hapa Zari ameandika huo ujumbe, na huo ujumbe watu wanahisi kwamba huenda amemaanisha Hamisa Mobetto, kwa sababu sasa hivi ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Hamisa Mobetto kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye anatumia pesa nyingi sana kwenye picha, anatumia pesa nyingi sana, sana kwenye lifestyle yake, kwa mfano vyakula, kutoka out kila siku. Hayo ni mambo ambayo Zari amesema kwenye ukurasa unaofuata itabidi kama mwanamke asiweze kuvifanya, na huo ujumbe watu wanahisi kwamba Zari amemaanisha Hamisa Mobetto, kwamba huo ni ujumbe moja kwa moja ambao unamlenga Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake, ukiingia Instagram utakutana na vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba huyu binti sasa hivi anakula maisha. Na Zari amesema kwamba ni vema kama mwanamke, ni vema kama binti, basi katika ukurasa unaofuata wa maisha jitahidi sana kuinvest, jitahidi sana kutumia pesa zako vizuri kimahesabu zaidi, na sio pesa zako kuzitumia kwenye kula, sio pesa zako kuzitumia kwenye out ambazo zisizo na msingi na vitu kama hivyo. Haya ni maneno kutoka kwa mjasiriamali, haya ni maneno kutoka kwa Zari ambaye anasifika sana kuwa na pesa sana huko nchini South Africa, na ameamua kushauri watu mbalimbali, lakini watu wanahisi kwamba huu ni ushauri ambao direct kabisa unaenda kwa Hamisa Mobetto. Hivyo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Zari ana wivu, kwamba Zari anamuonea Hamisa Mobetto wivu, na ukizingatia sasa hivi Hamisa amekuwa karibu sana na Wamarekani. Mara ya mwisho tumeona comment ya French Montana ikicomment kwenye page ya Hamisa Mobetto, lakini pia sio French Montana tu, tumemwona Rick Ross akimuita Hamisa baby. Sasa watu wanahisi kwamba huenda hivi vyote Zari anaviona, na imefikia hatua kwamba sasa hivi Zari anaona wivu completely kabisa. Hili ni jambo ambalo bado watu wanasema kwa nini na kwa hivi, kwa nini Zari aanze kumwonea wivu Hamisa Mobetto wakati Hamisa ana muda wake mwingi tu wa kuenjoy maisha, ukizingatia sasa hivi ndo kwanza ametimiza miaka 25, kama ambavyo watu wanasema kwamba sasa hivi Hamisa ana miaka 25 sio 27 kama vile baadhi ya watu wengine ambavyo wanasema kwamba sasa hivi ana miaka 27 na vitu kama hivyo, lakini kiukweli Hamisa anatimiza miaka 25. Hivyo ndivyo ambavyo inasemekana. Lakini pia ikumbukwe kuwa Hamisa ana watoto wawili, ana mtoto wa Majizo ana mtoto Diamond Platnumz, hivyo na yeye pia ni mtu mzima na si kama vile ambavyo watu wanahisi kwamba ni mdogo na nini, hapana. Basi moja kwa moja hapo chini ni kuombe sana uweze ukasubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata updates pamoja na habari mbalimbali ambazo tunakuletea na kukusogezea kila kukicha. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates za kila siku. Asante sana.